Kibu, mambo vipi mwana?
Safi kaka.
Uko vizuri?
Niko poa ndio.
Bwana, mechi ijayo na Coastal Union, kwa niaba ya wachezaji maandalizi kuelekea huo mchezo ambao tutakuwa ugenini.
Kwanza tunaweza kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko salama, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao walipata injury mechi iliyopita, lakini wengine wote tuko salama na kuelekea mechi ya Coastal Union. Coastal Union ni timu nzuri, lakini tutaweza kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi kwenye mfumo wetu wa kuweza kupata ushindi na kuweza kupata alama tatu. Kwa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri. Kwa ukiangalia leo ndo tumeanza mazoezi, kwa hiyo naamini kwamba mechi ijayo tutaweza kupush kwa asilimia zote kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi.
Ukiangalia namna mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye ni katika uwanja wa ugenini, lakini pia mechi ya mzunguko wa kwanza ni sare ya mabao 2-2. Kwa namna ambavyo unaona hizo scenario, unafikiri inaweza kawa mechi ngumu kwa namna gani au inaweza kawa mechi nyepesi kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Mechi haiwezi ikawa nyepesi kwa sababu ukiangalia Coast ni timu nzuri na wachezaji wazuri, japokuwa ni wa level ya kati, lakini ni wachezaji wazuri na ni timu ambayo ipo compact sana. Kwa hiyo haiwezi ikawa mechi rahisi, na kwa namna hiyo itatubidi sisi tuweze kupambana zaidi, kuweza kujitoa zaidi ya kawaida kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Haiwezi ikawa mechi rahisi, ila tutapushi kwa asilimia zote kuhakikisha kwamba mechi hiyo tunaweza kupata ushindi, lazima kivyovyote vile.
Mashabiki wetu wanazungumzia sana resi za ubingwa. Kwa niaba ya wachezaji ambao mnakuwa katika eneo hilo la ushindani, unazungumziaje mbio za ubingwa na kasi ya ubingwa msimu huu?
Msimu mzuri, tunaendelea kupambana, na kwa sisi wachezaji safari bado ni nzuri sana na safari ya ubingwa bado inaendelea. Naamini kwamba kwa timu yetu hii lazima kwenye safari kuwe kupanda na kushuka, lakini kufika lazima utafika, na sio eti kwamba tukufika na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo safari bado inaendelea na naamini kwamba Mungu atatujalia tutaweza kutimiza malengo yetu msimu huu kwa kuweza kuchukua.